Sasa kiukweli, kinachoendelea katika taifa letu hivi sasa ni kitu cha kuhuzunisha au kusikitisha sana, kwa sababu hakitujengi wala hakitupeleki mbele, bali kinaturudisha nyuma. Na yote haya yanatokana na wao wenyewe hawa viongozi hawa kufanya vitu pasipo kufikiria. Yaani mtu kwa sababu tu anajiona yeye yuko kwenye madaraka makubwa kwa dhamana aliyepewa na wananchi au kikatiba, basi anaona yeye ni ndo kila kitu, kwa sababu kuna vitu vingi tu vya msingi vya kuweza kuvifanya hivi sasa ambayo kwa taifa letu haviko sawa, badala ya kushughulika na vitu ambavyo havitujengi wala haviendelezi taifa. Nikichukulia tu mfano, kuna swala zima la bomba la mafuta ambayo yule mkuu wa wilaya ya Kigamboni wakati yule mwanadada yule alikwenda kulitoa hujuma pale kwamba tunahujumiwa kwenye bomba la mafuta. Lile swala ndo litakiwa swala la kama serikali na kama bunge kulivalia njuga lile swala, kwa sababu ni swala kubwa, ni swala la kuhujumu uchumi. Yaani pale ndo uhujumu uchumi wa kweli ule pale. Itakiwa kama serikali pale sasa ndo tuone kweli inakunjua makucha yake kupambana na kuwagundua wale watu waliokuwa wanafanya vile vitu ni kina nani na wanachukuliwa hatua gani. Lakini mpaka hivi leo serikali yenyewe imekaa kimya, hatusikii chochote wala mwendelezo wake hatuoni, kwa sababu alikuwa yule mkuu wa mkoa naye alijifanya kusema kwamba tutapambana nao hii hali mpaka tujue mwisho wake na tuwajue kina nani. Lakini unakwenda mwezi wa pili hivi sasa kimya, na wala hilo swala halizungumzwi tena. Matokeo yake wanakuja kuguswa vitu vingine ambavyo havina tija lolote wala havina maendeleo yoyote katika taifa. Swala lingine, na sijamsikia hata huyo kamanda wa TAKUKURU tangu kaingia madarakani, sijamsikia hata huyo kamanda wa TAKUKURU kulifanyia kazi lile swala. Sana sana yeye mtu wa kwanza tu kwenye kujifanya kwamba yeye anaweza ni yule kumtoa sadaka ule mtoto wa watu Sabaya. Yaani yeye ndo aliona kazi kubwa kabisa ile pale ambayo haileti faida yoyote kwa taifa. Yaani ni vitu vya kipuuzi tu tunaweza tukasema, ambavyo havisaidii taifa wala havimsaidii mwananchi, kwa sababu Sabaya hana hatia, ni chuki tu za kipuuzi ndizo zilizosababisha Sabaya awekwe ndani mpaka hivi sasa, kwa sababu hakuna kesi ya msingi pale, hakuna kesi ya maana kabisa. Kesi ya maana ilikuwa ni hayo mafuta, tujue ni nani aliyekuwa anayatoa yale mafuta, kwa sababu hili swala hata waandishi wa habari wa Tanzania hawaliandiki wala hawalihoji. Sakata la mafuta limeishia wapi? Hawazungumzii kabisa hilo swala. Swala lingine ilikuwa ni lile boti lililokamatwa kule Lindi. Boti lile limekamatwa na karibu tani moja. Tani moja imekamatwa kwenye lile boti. Mpaka hivi leo hatujui lile boti limekwenda wapi, kesi yake iko vipi, wale watu wako wapi waliokamatwa mle ndani, kwa sababu kwanza wale walikuwa si wa Tanzania kihalali kabisa, wale walikuwa si wa Tanzania. Kwa hiyo ilitakiwa ile kesi yake tuione mwendelezo wake na mwisho wake uko wapi, na lile boti limeenda wapi, na vile vitu vilivyokuwa ndani kwenye lile boti vimepelekwa wapi, na kama vimechomwa moto kwa lini. Na hili swala pia itakiwa waandishi wa habari wa Tanzania nyinyi mlihoji na mlifuatilie, sio ilivyo hivi sasa. Vitu vya msingi kama hivyo hamnashindwa kuvihoji, matokeo yake mmeng'ang'ana na kesi ya Sabaya Mbowe, Sabaya Mbowe, lakini vile vitu vya msingi hamvihoji wala hamtaki kuvijua. Na hivyo ndo vilikuwa vitu ambavyo vya msingi vya kuweza kujenga kama kulijenga taifa letu. Matokeo yake Mnakalia kimya, mnazungumza vitu ambavyo havina msingi. Kwa mfano, sioni sababu ya spika wa bunge kupoteza gharama kuwaweka watu Dodoma kwa sababu ya kwenda kusikiliza upuuzi wa mtu ambaye alikuwa anazungumza ukweli, mnakwenda kumhoji. Kwa sababu Gwajima yeye anaongea ukweli, hakuna chochote ambacho Gwajima yeye anakosea. Gwajima anachokifanya ni kusimamia maneno ya viongozi, kwa sababu viongozi hao waliokuwa madarakani hivi sasa walikuwepo wakati ule, wakati chanjo tunakataa kama taifa, na tulikuwa tumechukua hatua zetu wenyewe kama taifa kwamba sisi kama Tanzania hatuna sababu ya msingi ya kujifungia ndani, hatuna sababu ya msingi ya kuchukua chanjo kwa sababu tunatumia dawa zetu za asili. Na nakumbuka kabla marehemu hajafa, wakati anafungua bunge hilo la 12, alizungumza bungeni kwamba kuanzia hivi sasa anatoa nafasi kwa wataalamu wa jadi na wapewe leseni na serikali kwa sababu wametusaidia sana kipindi cha corona. Na wabunge nyinyi mkiwemo bungeni umo, nyinyi wabunge nyinyi pamoja na wewe Ndugai ulikuwepo bungeni mkawa mnapiga makofi. Sasa na nyinyi waziri na makamu wa rais na wengine wote mlikuwepo mle ndani wakati marehemu anazungumza hivyo vitu, na mkawa mnapiga makofi na kushangilia na vigelegele kwa hali ya juu. Sasa ghafla tu tunashangaa tunatoka kule kwenye msimamo ambao ulizungumzwa bungeni. Tambua kwamba rais lile swala hakuzungumza Ikulu, wala hakuzungumza kwenye mkutano wa hadhara, wala hakuzungumza na waandishi wa habari. Alizungumza bungeni akiamini kwamba bungeni ndiyo kwenye muhimili ambao anaweza akatoa maneno yakakaa na yakajengewa kikatiba kabisa. Kazungumza ni kikatiba kwamba haya mambo tunayoyafanya hivi sasa ya madawa ya asili yawe kisheria, kikatiba. Hakuzungumza mtaani, kazungumza bungeni. Sasa hapo Bwana Ndugai, sijui msimamo wako nawe ni upi katika hili. Ndio maana mimi kama mimi nakuona wewe hufai kuwa kiongozi kabisa. Yaani ulitakiwa ndio miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuondoka madarakani, wewe pia ukiwepo. Yaani wewe ujiuzuru mara moja, hufai. Kwa sababu kiongozi mkubwa wa nchi alikuja kuzungumza ndani ya bunge kwamba tunatumia msimamo wetu huu huu huu, kwa sababu hizi chanjo za kuletewa letewa si kitu kizuri, lazima tutumie vitu vyetu vya asili ambavyo vitakuwa na msaada kwetu, na mlishangilia. Sasa anachokifanya Gwajima kusimamia maneno ya serikali, anawakumbusha vitu vile vile ambavyo nyinyi mlivisema kipindi kile na mlivipitisha bungeni. Leo anakuwa muhanga wa kuitwa Dodoma kuja kuhojiwa, baada ya kumuita mtu aliyeweka bomba la mafuta au lile boti kuhoji liko wapi kama mbunge na kama spika, unamuita mtu ambaye anakuja anatoa kutaka kupata maelezo kutoka serikalini, uhalali wa chanjo hii imetokea wapi hivi sasa? Hilo tu jibu lake ni dogo sana, mpeni. Uhalali wa hii chanjo hivi sasa umetokea wapi? Yaani ukishapata jibu la uhalali wa chanjo, yeye yuko tayari kufuata hiyo kuchoma hiyo chanjo na wala hatuzungumzia tena. Yaani kama serikali mpeni majibu. Hiyo chanjo nyinyi uhalali wake mmeutoa wapi hivi sasa? Na kwa nini kipindi kile mliipinga hii chanjo? Mkishapata majibu hayo yote, kwa kweli hakuna atakayewapinga wala kuzungumza chochote. Yaani hapo ndipo mnapokosea nyinyi viongozi wetu wa bara la Afrika wote kwa ujumla wenu. Mnashindwa kusimamia taaluma zenu, mnashindwa kusimamia maneno yenu. Mtu yoyote, na ndipo anapotushinda sisi hawa watu weupe. Watu weupe hawa au wazungu wanatushinda kwa sababu wanasimamia taaluma zao. Tulishuhudia kipindi kile cha uongozi wa Bwana Donald Trump Marekani, viongozi wengi tu wa ngazi mbalimbali walijiuzuru kwa sababu waliona Yule kiongozi wao wa juu anakwenda sivyo ndivyo, kwa sababu wao wameogopa kupoteza heshima zao na taaluma zao, waliamua kukaa pembeni kwa wakati ule. Wengi tu walikaa pembeni, viongozi tofauti tofauti. Sasa viongozi wetu nyinyi wa bara la Afrika, kama mliona kipindi kile Mheshimiwa Magufuli marehemu anakwenda sivyo ndivyo, anafanya vitu sivyo ndivyo, na wewe kama mtaalamu wa afya unajua kabisa kwamba chanjo ina uhalali na chanjo ni salama, ilitakiwa wewe umpe ushauri yule kiongozi, mwambie mzee, wewe taaluma yako sio hii, mimi taaluma yangu ni hii, najua kabisa hii chanjo mzee ni salama, hii chanjo mzee itatusaidia, japokuwa tunatumia miti yetu, miti shamba na mambo mengine ya asili, lakini na hizi chanjo pia mzee tuzikubali, tuzipokee ili mambo yaende. Yaani tutumie kote kote, tutumie tiba zetu za asili na hii chanjo. Ukiona unaona unachomshauri hakitaki, unatangaza sasa kujiuzuru. Jamani, kutokana na mazingira yaliyopo, mimi naishauri serikali tuende huku. Serikali haitaki kwenda kulia, inataka kwenda kushoto. Na mimi kwenda kushoto najua kabisa kwamba huku tunakokwenda ni kwenda kuharibikiwa. Sasa sitaki tuharibikiwe, na mimi nikiwemo humu humu ndani, nakaa pembeni kistaarabu tu, dunia nzima watu wote wanakuelewa. Lakini sasa nyinyi hamko hivyo. Sasa sijui ni njaa au ni kitu gani? Na kama ni njaa, mnashindwa kusema na njaa zenu? Jiulize, baba yako na mama yako walikuwa katika nafasi hiyo kipindi hicho, mpaka wewe unazaliwa, unapata akili, unakwenda shule, unasoma. Kama kweli wewe baba yako na mama yako walikusomesha kwa kuuza ndimu, baba yako na mama yako walikusomesha kwa kuuza karanga, baba yako na mama yako walikusomesha kwa kuuza mihogo, baba yako na mama yako walikusomesha kwa sababu ya kilimo, wewe utashindwa kuendesha maisha yako kwa elimu uliokuwa nayo ambayo baba yako na mama yako wamekupatia kwa shida? Ukashindwa kusimamia taaluma yako kikamilifu na ukaeleweka, mpaka unakubali kwenda ndivyo sivyo. Mwisho wa siku mnakuja kuleta tafrani kubwa katika taifa kutokana na uzembe tu wenu wenyewe viongozi. Kingine sasa, mshafanya makosa sawa, hatukatai, lakini kibinadamu itakiwa wenyewe mje chini. Yaani hili swala nyinyi ndio itakiwa mje chini, sio kuja juu. Sasa wewe ukiwa kama waziri au kama rais, haitakiwi nyie mwe juu tena hivi sasa. Yaani nyinyi itakiwa nyie mwe chini, mwache wananchi waongee au huyo Askofu Gwajima aongee, mpaka pale nyinyi wenyewe sasa mtoke hadharani muombe radhi kama taifa. Yaani mtoke kabisa hadharani, jamani, sisi kama viongozi kweli tunajua tulikosea, tunaomba radhi katika hili, na hili linakuwa ni fundisho, hatutarudia tena. Lakini makosa